Wanasema kura yangu haki yangu na haki yangu ni kura yangu. Mimi ni Maureen Minanago kukuletea kipindi hewani TUWEKANE Sawa, na leo hii tunaekana sawa juu ya machache yanayoongelea uchaguzi mkuu 2025. Niko na mwananchi ambaye yeye atatueleza namna gani amejiandaa, lakini mada yetu ya leo ambayo tunawekana sawa ni maandalizi ya awali yale ya muhimu katika uchaguzi mkuu, kwamba ni nini unatakiwa ujiandae nacho kabla ya kufika siku na saa ya kwenda kupiga kura kumchagua yule unayemtaka. Karibu sana tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Na niko na Angela kutoka Mkuta, yeye ni mhasibu na yeye ndiyo atakayetuweka sawa kutokana na yale ambayo ameweza kuyashuhudia katika kipindi cha nyuma, lakini hadi kufika hii leo. Karibu sana katika TUWEKANE Sawa.
Asante sana.
Ni mwaka wako wangapi mwaka huu? Utakuwa ni mwaka wako wangapi kupiga kura?
Inaweza ikawa ni mara ya nne.
Mara ya nne.
Yeah.
Kwa hiyo tayari una uzoefu mkubwa kuhusiana na hii swala.
Yeah.
Kuna amani na utulivu. Ni maneno mawili ambayo yanakuwa yanaendana sana, yanakuwa yanafuatana ama yanategemeana. Katika kipindi cha nyuma umekutana na amani na utulivu katika kipindi kizima cha kupiga kura, na kama ndiyo, pengine nini ushauri wako kwa mwaka huu?
Kwanza watu wanatakiwa wajue kwamba kupiga kura sio vita na sio mashindano. Ili ni kutimiza tu wajibu wa mwananchi kumchagua kiongozi unayemtaka wewe. Na vile vile jambo jingine ni kuto kumpangia mtu kiongozi ambaye wewe unahisi ni mwema au ni mzuri kwako, kunilazimisha nami niweze kumchagua. Kwa hivyo tunapoenda kupiga kura ni kuzingatia utaratibu uliowekwa. Ili utulivu uwepo na amani iwepo, ni kuzingatia utaratibu na kufuata utaratibu uliowekwa wakati wa kupiga kura.
Naam.
Kwa hiyo wakati wa kutoa elimu namna gani kura zitatakiwa kupigwa, tuwe makini kusikiliza utaratibu na tuufuate. Lakini vile vile vituoni kuwe na utaratibu mzuri wa kuangalia wale wenye mahitaji maalum. Na wananchi tuwaombe kwamba wawe wasikivu, kwa sababu changamoto ambao wakati mwingine inajitokeza ni kwamba kila mtu tunapoenda kupiga kura anaona ana haraka na anatakiwa yeye awahi kuwa wa kwanza kupiga kura bila kuzingatia pia wale wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tuwe watulivu, tuitenge siku hiyo kwa ajili ya kupiga kura, tuzingatie wale wazee, wale wajawazito, wale walemavu, tuwape kipaumbele, lakini pia wengine ambao hawana changamoto yoyote ya kuwa mtu mwenye mahitaji maalum, basi tuwe watulivu na tuwe wavumilivu kwamba siku hiyo ni ya kutekeleza haki yetu na ni ya kuchagua kiongozi tumtakaye.
Naam. Naam, umegusia swala la muhimu sana kugusa makundi maalumu, kundi la watu wenye ulemavu. Ni vizuri kuwaweka sawa nao, kuwaweka karibu ili waweze kupata haki yao ya msingi. Lakini pengine katika miaka hiyo ya nyuma ambayo umekuwa ukipiga kura, mbali na kundi hili ambalo naamini pia litakuwa linafanyiwa kazi liweze kupewa kipaumbele, kuna changamoto nyingine yoyote ambayo imejitokeza labda katika baadhi ya vituo, labda kwa kusikia, kwa kuona, kushuhudia, ambayo unatamani mwaka huu isijitokeze kabisa, ama kitu ambacho kilitokea kwa uzuri unatamani kiendelee kufanyika katika mwaka huu wa uchaguzi?
Ya, kwa upande wa eneo hilo, kwenye vituo ambavyo mimi nilipigia kura hakukuwa na changamoto kiasi hicho, lakini kulingana na vyombo vya habari kuna baadhi ya vituo ambavyo vilikuwa havifuati utaratibu. Kwa hiyo mimi ni shauri. Na changamoto nyingine ilikuwa ni hiyo ya kwamba kila mtu anataka kuwahi kuondoka. Lakini pia utaratibu ufuatwe, kitu ambacho ninasisitiza sana kwamba utaratibu ufuatwe. Muda wa kufungua kituo, wahusika wote kama ni wanaingia kwa pamoja, waingie kwa pamoja, ili kusudi kusiwe na mkanganyiko au taarifa tofauti, ili amani iendelee kuwepo, lakini vile vile watu waamini kuhusu idadi ya kura zitakazopigwa. Kwa hiyo hiyo tu wananchi wataamini iwapo kwamba utaratibu utafuatwa. Muda wa kufungua kituo, watu wahusika wanaotakiwa kuwepo wakati huo, yani kusiwe na jambo ambalo halikupangwa, liko nje ya utaratibu. Hapana. Kwa utaratibu uzingatiwe na ufuatwe, ili wananchi wawe na amani, wagombea wawe na amani, na vile vile Watu wote au sekta zote ziamini kuhusu uchaguzi ambao utatokea.
Sawa, kama ndio unafungua runinga yako, kipindi hewani ni Tuwekane Sawa. Niko na Angela Fanuel hapa, yeye ni mhasibu lakini ni mwananchi. Kwa hiyo tunapata mawazo yake kama mwananchi kuhusiana na maandalizi. Tunawekana sawa juu ya maandalizi ya awali na ya muhimu katika kuelekea uchaguzi mkuu. Labda kwako wewe, nini mtazamo wako tunapozungumzia uchaguzi wa uhuru na haki? Nini mtazamo wako, unapata picha gani?
Uhuru na haki, kwanza tukianza na haki. Haki maana yake ni kwamba kila mwananchi ana wajibu na ni haki yake kumchagua kiongozi anayetaka bila kulazimishwa na mtu yeyote kumchagua mtu ambaye anatakwa na watu wengine. Kwa ni haki ya kila mwananchi kuchagua ili kuepuka kwamba kusema kiongozi huyu hafai au tulichaguliwa. Sasa ndio wakati wa wewe kumchagua unayemtaka, ndio wakati huu. Lakini pia uhuru ni kwamba mwananchi asipangiwe, awe huru atakapoingia kwenye chumba chake, apewe space, achague kwa uhuru wake kwamba ni nani ambaye anamtaka ampigie kura namna hiyo.
Umezungumzia swala la muda kabla ya swali hili. Uko unasema watu wanawahi, kwa kunakuwa kuna vurugu kidogo katika zoezi zima, kwa sababu kila mmoja anataka awe wa kwanza, kila mmoja anataka kuwahi kuondoka. Pengine muda kwako wewe unadhani uwepo mwingi kiasi gani, ama watu waanze muda gani kusudi kila mmoja aweze kupata haki yake, lakini kwa wakati, kusudi hata wale wanaoendelea na taratibu za kuangalia muda ama kuweka nani amewahi, vipaumbele na nini na makundi, lakini bado wanakuwa kila mmoja anapata muda wa kutosha katika kupiga kura na kuwa ndani ya muda.
Nadhani swala la muda wa namna ya kufungua kituo upo kwenye utaratibu kwamba vituo vitafunguliwa saa 1 labda kamili. Sasa mwananchi kama mwananchi, unajua kila mtu ana shughuli zake. Kwa swala ni kuwashauri wananchi, kuangalia mimi shughulini kwangu natakiwa nipo saa 3. Kwa nisiende kituoni saa 2:45 nikitegemea nitatumia tu hiyo dakika 15 alafu niondoke. Kwa sababu hiyo unaweza ukaleta kero kwa wale ambao uliwakuta. Kwa hiyo zingatia muda wako kwamba mimi natakiwa niwepo kazini. Kwa hivyo nikiwahi asubuhi saa 1 nikiwa pale nitapiga kwa nafasi bila kumkera mtu na nitaweza kuwahi kwenye shughuli zangu. Kwa hiyo tatizo ni kwamba mtu anachelewa kutoka na ana shughuli zake na anataka overtake wale ambao amewakuta. Kwa hiyo unakuta kituo kinakuwa na vurugu kwa sababu kila mtu anasema hii ni haki yangu, na kwa sababu nimewahi kituoni ni haki yangu pia niingie kabla ya huyu aliyefika saizi. Lakini unakuta kwa sababu hiyo inawapa hata shida wale wanaosimamia uchaguzi, kwa sababu unakuta mtu aliyeingia ni kweli anaona kama huyu, kwa sababu wakati mwingine pia wanadamu tunatumia macho. Huyu kwa sababu kaja na V8 atakuwa kweli anaenda ofisini, lakini huyu kwa sababu kaja na bodaboda haendi ofisini, au ofisi yake sio muhimu sana. Kwa hiyo inaleta changamoto sana kwa wananchi, na ndio vurugu zinapokuwa. Sehemu yote ambao unatakiwa wananchi wakutanike, kwa sababu hii haki ni ya kila mtu, sio mwenye hela, sio mwenye kazi kubwa, sio mwenye bajaji, sio mwenye baskeli, sio mtembea kwa mguu. Na kwa sababu ni uhuru na haki, na ni haki ya kila mtu, kila mtu ajipange kwa nafasi yake, kwa muda ambao anaona yeye hautomletea vurugu mtu. Maoni yangu ndo hayo. Kwa wananchi tuzingatie, lakini wafungua vituo pia tuzingatie muda. Yes.
Mwongee kitu cha msingi sana hapo, lakini pia tunakumbushana kwamba tuwe na subira, lakini kila mmoja apate nafasi yake. Lakini sasa katika kuwekana sawa hapo hapo, siku inakuwa imetengwa maalum. Kipindi cha nyuma tumefululiza kuwa na Jumapili za uchaguzi ambazo wengine wanaweza wakasema ndio muda wa ibada ama nini, lakini sio kwamba itakuwa ni siku nzima. Mwaka huu imeangukia Jumatano, kwamba itakuwa ni Jumatano, siku itakuwa ni kama ofu siku hiyo, kila mmoja aende akapige kura. Sasa unamwambia nini yule mwenye haraka kwamba ninawahi majukumu yangu, lakini siku imetengwa ni Kitaifa kabisa ni siku ambayo itakuwa huru ili kila mmoja aweze kupata haki yake ya msingi kupiga kura. Huyu ambaye anakuwa na haraka kiasi cha kuvurugia wengine utaratibu, unamwambia nini?
Na hapo ndipo ambapo elimu inatakiwa itolewe zaidi mapema tu, yaani kwamba mtu ajue kwamba hiyo siku imetengwa maalum, lakini pamoja na kwamba mtu anaweza kusema kwamba hiyo itakuwa ni siku ya mapumziko kwa ajili ya kupiga kura, mtu mwingine anaweza akareshejo kwa kazi zake binafsi. Kwa hiyo huyo ndio ambaye tunamwambia kwamba hata kama umereshejo kwa kazi zako binafsi, fuata utaratibu, jua kwamba watu wote wana haki ya kupiga kura. Kwa hiyo unaweza ukawahi, uzuri vituo vitawahi kufunguliwa. Kwa hiyo wahi mapema, piga kura yako, ondoka kwa utaratibu, kwa amani kabisa, bila kumletea mtu changamoto yoyote au manunguniko yoyote. Kila mtu abaki na haki yake amefanya kwa amani na kwa utulivu. Yes.
Sawa. Naam, tunaendelea kuwekana sawa juu ya yale maandalizi ya uchaguzi na Danjela hapa anatuelezea mtazamo wake juu ya mengi ambayo tunaendelea kuyachakata kwamba tufanye nini na kikiwaje kiweje, lakini labda nikurudishe tena kama raia, utueleze kwa ufupi unahakikishaje sasa wewe ni raia, uko kwenye mstari wako wa kupiga kura, lakini uko na raia wengine. Unawezaje kuhakikisha kwamba uchaguzi huu ama kipindi hiki chote cha uchaguzi kinakuwa ni cha upendo, labda kwa namna fulani, ukiwa eneo la tukio ama nje, lakini lazima utakuwa na watu, utakuwa na wananchi ambao pengine wako na umri wa kupiga kura. Tunadumishaje huu upendo kipindi chote hiki cha uchaguzi?
Tuwe na upendo kwamba hata kama mwenzangu itikadi yake itakuwa tofauti, ni haki yake. Kwa hivyo sina haja ya kumchukia, sina haja ya kuleta vita, lakini tupige kura, kura zikiwa nyingi kwa mtu fulani, basi tukubaliane, tuwe tayari kukubaliana na matokeo. Katika kila mashindano kuna matokeo, sio wote watachaguliwa. Hilo tunatakiwa tulijue, kwa sababu wananchi wengine anatamani yule, ni tamanio la kila mtu kwamba yule niliyemchagua aweze kupita, lakini ikitokea kwamba matokeo yametoka sivyo, upendo usife wala isiwe vita. Usimchukie yule ambaye amechagua upande wa pili, lakini pia tuwe watulivu, na kampeni zikiisha ziwe zimeisha. Kama ni wakati wa uchaguzi pale, sio wakati wa kampeni pale, wakati wa siku hiyo ya uchaguzi pale, tutulie, kila mtu anajua moyoni mwake anaenda kumchagua nani. Yes. Kwa sababu ukianza tena kampeni pale pale, watu kwenye mstari, mnaweza mkapandishana jazba. Kwa hiyo kuepuka hayo ni kwamba kila mtu awe na elimu tayari ameshapata, amesikia kampeni za wagombea mbalimbali, amefanya maamuzi moyoni mwake, imebaki tu siku ya kuchagua. Kwa akifika pale ni kupiga tiki basi na kuondoka.
Sawa sawa.
Yeah.
Na unatukumbusha kwamba asiyeshindana sio mshindani.
Si mshindani.
Sawa sawa. Basi labda lipi neno lako kwa kiongozi ambaye anaenda kupigiwa kura? Pengine ameshajiandaa huko, lakini sasa wewe unamshauri nini kabla ya hiyo siku ya kupiga kura?
Kwanza kiongozi anajua kwamba, anatakiwa ajue kwamba yeye ndiye aliye na wajibu wa kutufanya sisi wananchi tumwamini na tumpe kura yetu kwa kutazama matarajio ya wananchi. Kama ni mbunge unajua jimbo lako likoje, kama ni rais unajua nchi yako ikoje, kama ni diwani unajua eneo lako la kazi likoje, changamoto zikoje, watu wanatarajia nini watakapokupatia kura. Kwa hivyo kama kiongozi unatakiwa uangalie wananchi wako, na kama kweli unafaa, sera zako zitasema. Na vile vile wananchi watakapofanya maamuzi ni kukubaliana tu na maamuzi. Na huo ndo ujumbe wangu kwa viongozi. Waangalie haki na wajibu wao wakati wa kampeni, na watumie nyakati zile za kampeni kuwafanya watu wawaamini kwa njia zilizo sahihi. Kwa njia zilizo sahihi.
Na wewe sasa ukiwa mwakilishi wa wananchi, nini ushauri wako kwa wananchi kwa ujumla wanapokuwa wanasikiliza kampeni? Vitu gani vya muhimu wanapaswa kuvisikiliza zaidi ili waweze kuamini kile kinachosemwa?
Ya kwa upande wa wananchi tunatakiwa tusikilize wale wa kampeni, tunasikiliza zile sera za mgombea kama ndio mahitaji yetu, kwamba huyu mgombea anatufaa sisi kama wananchi. Je, anaangalia level zote za wananchi, atatusaidia nini atakapokuwa madarakani, nia yake hasa. Unajua wakati mwingine wanasema unaweza usijue nia ya moyo, lakini kwa kutazama macho na kwa kutazama sera ni rahisi kuamini. Kwa hiyo tuangalie vile vitu ambavyo wanavileta mbele yetu, vitatusaidia nini kama nchi, kama wananchi wa rika zote, wa uchumi tofauti tofauti, wa mahitaji maalum, lakini changamoto zetu zitatatuliwa. Yaani huyu mtu atatusaidia kusogea hatua nyingine katika uchumi wa nchi, katika uchumi wa eneo letu, katika uchumi wa jimbo, katika maeneo mbalimbali, kwa sababu ukizungumzia hayo mahitaji yanatofautiana kila eneo. Kuna wengine barabara sio changamoto, kuna mikoa barabara sio changamoto, na kuna mikoa maji ndio changamoto, na kuna mikoa hakuna shule au madarasa. Kwa hiyo kila mtu aangalie changamoto za pale, afu angalie sera za mgombea, afu angalie zina mashiko, kuna sehemu tutasogea. Kama kuna sehemu tutasogea, then tunampa imani, tunaona tumpe huyu, tuone tutafika wapi. Yes. Kwa hiyo wananchi wawe makini kusikiliza zile sera, ndio ambazo zitatusaidia kujua kama kuna sehemu tutafika, na sio vitu tutakavyopewa kama zawadi. Hiyo huwa hatuepuki kwenye wakati wa uchaguzi. Kupewa kanga sijui kijola vinaweza vikatokea, lakini mwananchi kama mwananchi, vile vitu unaweza ukala sukari, ukipewa robo sukari unaila ndani ya muda mfupi tu, lakini angalia miaka 5 utaishije wewe na watoto wako na familia yako na kizazi chako. Katika uchumi mtapiga hatua? Yaani kuna sehemu, mtangazaji, hakuna hata vivuko, vidaraja tu vya kawaida. Mvua ikinyesha hakuna mawasiliano, hakuna kabisa. Sasa wewe unakula sukari ya kilo 1 alafu unasahau kwamba kuna siku kadhaa utakuwa huko jangwani, hautotoka kwenda kufanya biashara zako, uchumi wako utadidimia. Yes, kwa hiyo wananchi tuwe makini kuangalia zile sera ambazo zitatoa sehemu moja zitapeleka sehemu nyingine kiuchumi. Yes.
Sawa, sasa katika kuwekana sawa, labda kwa kuhitimisha kipindi, ni nini ambacho sasa kwa haraka haraka mtazamaji ameshasikiliza sera, kama mwananchi anajua nini, nani anamtaka, nani atamchagua. Zimebaki siku 4 5 kwenda kupiga kura. Vitu gani vya msingi anatakiwa awe navyo au amejiandaa navyo ili hizo siku zikifika aende bila kuwa na wasiwasi ama changamoto yoyote?
Ya, kwa mwananchi tunakushauri kwamba baada ya kusikiliza kampeni za wagombea wetu, umekwisha kufanya maamuzi na bado siku chache tu, unatakiwa ujiandae. Kwanza uwe na kitambulisho chako cha kupiga kura kama ambavyo tulijiandikisha tukapata vitambulisho, kiweke sawa. Lakini pia angalia muda kama ambavyo tumeshauri hapo nyuma kwamba angalia muda wako utaenda saa ngapi, na udumishe amani na upendo, lakini usisahau kuwasaidia wale ambao hawawezi kufika vituoni. Unaweza ukawaandaa mapema, ukawasaidia kufika, wakapiga kura, ukawarudisha nyumbani mapema kabisa. Kwa hiyo kila mwananchi tunaomba ujiandae kutimiza haki yako ya msingi kabisa ya kuchagua kiongozi ambaye unamtaka.
Na shukuru sana, nilikuwa na Angela Fanuel, yeye ni mhasibu lakini mwananchi, ni Mtanzania na yuko tayari kupiga kura. Mimi nikutakie kila la heri.
Asante. Nashukuru.
Naam, mtazamaji, tuwekane sawa, haina ziada, ni kuendelea tu kukuhamasisha na kukuweka sawa ili uendelee kuhamasika zaidi mpaka pale muda utakapokuwa umefika kwenda kupiga kura, basi utakuwa umepata elimu ya kutosha. Lakini kusisitize uendelee kusoma pia, kwa sababu ya kusoma ni mengi. Tuweze tukajielimisha sisi wenyewe, tuweze tukatafuta kwa ajili ya semina, elimu elekezi, lakini tujielimishe sisi wenyewe. Ingia kwenye mtandao wako wa kijamii, tafuta yale yote yanayohusiana na uchaguzi, lakini yale yenye ukweli zaidi. Tafuta magazeti, tafuta vipeperushi na uliza basi hata watu wale ambao unaona wanaweza kukusaidia kwa mawazo, kwa maelezo, ili uweze kuwa tayari zaidi. Muda ukifika uwe na elimu na ujue nini cha kufanya, nani wa kumchagua na mengine yote yataenda vizuri sana. Mimi ni Maureen Minanago kwa niaba ya mpiga picha Ahmed Mbaraka, niseme asante na uwe na wakati mwema.